Yes. Hatimaye kupitia idara ya vijana, mkutano wa leo utakuwa ukifunguliwa, na ndipo ambapo mianzo ya mikutano hii itakuwa ikianza. Kumbuka kwamba idara hii imeletwa kwa ajili ya kuwafanya vijana waendelee kutumika chini ya kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Na hizi kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia mikutano hii. Lakini leo hii tutakuwa na ufunguzi wa mkutano kupitia wageni wetu rasmi ambao watakuwepo maeneo haya wakimtukuza Mwenyezi Mungu, lakini kukufanya wewe uendelee kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Karibu sana tuwe pamoja nasi ili kusudi tuendelee kulisifu jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naam, nami ndivyo ninavyoendelea kukukaribisha katika maeneo haya ili kusudi tuendelee kuuona ukuu wa Mungu kupitia mikutano ambayo inakwenda kuanza hivi sasa, nikikukumbusha kwamba mikutano hii itakuwa ikitujia kupitia Hope Channel Tanzania mbashara kabisa, ambapo kwamba sisi tutakuwa hapo mahali hapa tukishuhudia ule ukuu wa Mungu, tukijifunza habari njema ya wokovu ambao kwamba Mungu amekusudia tuupate kupitia mikutano hii. Kikosi namba 1, lakini pia hapo Mwenyezi Mungu. Hii ni idara ya vijana ndani ya kanisa, idara ambayo imebeba watoto na watu wazima pia, lakini ni idara ambayo idara hii inayo makundi mbalimbali ambayo kwayo wapo wavumbuzi ambao wao wanaanzia miaka 4 hadi miaka 9, lakini kwao wapo watafuta njia ambayo kwayo wao wamebebwa wakiwa wana miaka 10 hadi 16, 16 hadi 21 tunao mabalozi na hatimaye vijana wakubwa ambao kwao wanaitwa YA. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi ukiendelea kufaidika kupitia vijana hawa, vijana ambao wamejifunza maadili ya Kikristo kwa ajili ya kutumika chini ya Yesu Kristo. Barikiwa sana, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kushuhudia kwa Mungu kupitia haya ambayo yanaendelea mahali hapa.
Kikosi namba 1, mguu pale, mguu sawa, geuka.
Hiki ni kikosi cha mapokezi ambacho kwacho maalum kwa ajili ya kufanya mapokezi ya wageni rasmi ambao kwao wamekuja kwa ajili ya ufunguzi wa mkutano huu. Endelea pamoja nasi, endelea kunufaika na vijana hawa, vijana ambao wamejifunza mbinu mbadala kwa lengo la kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hapo.
Katika hafla hii na leo ikiwa ni uzinduzi wa 26. Basi kikosi namba 2, niwaombe wageni wasogee mbele. Niwaombe wageni wasogee mbele.
Kikosi namba 2, mguu pale, mguu sawa, nyuma geuka. Kikosi namba 2, mstari wa kwanza, nyuma geuka. Mguu pale, mguu sawa, nyuma geuka, nyuma geuka. Kutoka ulipo sogea mbele, mkono wako wa kushoto. Kutoka ulipo, kikosi namba 1, kikosi namba 2, mkono wako wa kushoto, laini namba 1, sogea mbele. Hapo ima.
Kutokea katika intaneti. Naomba nikuvishie skafu hii.
Ndugu mgeni rasmi, karibu katika mikutano yetu inayoanza leo. Tutakuwa hapa kwa muda, tunaombeni ushirikiano wenu. Karibuni. Naomba kukuvisha skafu hii.
Hatua moja nyuma, songa nyuma, geuka mbele, tembea kushoto, geuka kushoto, geuka. Asante. Niwaombe ndugu mgeni rasmi kusogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo, tusogee eneo la kuketi.
Basi ndivyo ambavyo wageni rasmi watakuwa wakiingia katika eneo la kuketi ili kusudi kuhakikisha mikutano sasa inafunguliwa kwa kibali cha serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, lakini kwa kibali cha Mwenyezi Mungu kuturuhusu kuwapo maeneo haya siku hii ya leo, wakati vijana wakijiweka vizuri katika maeneo yao ya kuketi. Basi nitaalika wageni wetu, mtachukua nafasi zenu na kuketi. Lakini ndivyo ambavyo vijana watakuwa wakitoka katika eneo hili kupisha programu zingine ziweze kuendelea. Kumbuka kwamba siku hii ya leo itakuwa ni ufunguzi wa mikutano ambayo itakuwa ikiendelea kuwapo mahali hapa kwa muda wa wiki 3. Lakini pia mikutano hii itakuwa ikikujia kupitia mahubiri ya hadhara ambayo yatakuwa yakiendelea kuanzia mida ya saa 9, lakini mahubiri ya mbashara ambayo yatakujia kupitia Hope Channel maeneo ambayo inapatikana kwayo. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi upatapo wasaa kusikiliza jumbe ambazo zitakuwa zikitolewa kupitia mikutano hii. Basi msifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu tukijifunza kwa pamoja ili kusudi tupate wokovu kwa pamoja. Mungu akubariki, endelea kuwa pamoja nasi ili kusudi tuendelee kupata yaliyokusudiwa tuyapate.